Umekosa fedha za kumsomesha mtoto shule, pia wahitaji mengi bali umekosa. Siku nyingi watafuta mchumba watoto wakosa, lakini ipo siku ndugu utapata. Tuliza mawazo ndani yake Yesu, furahi kwa yote, ng'ang'ania Yesu, tena vumilia, Yesu atakujibu. Usihuzunike, hakuna kulia, jipe moyo ndugu, endelea mbele, mwambie Yesu tu, sumbuko la moyo, ipo siku hayo yatakoma kwa jina la Yesu. Usihuzunike, hakuna kulia, jipe moyo ndugu, endelea mbele, mwambie Yesu tu, sumbuko la moyo, ipo siku hayo yatakoma kwa jina la Yesu. Usihuzunike, hakuna kulia, jipe moyo ndugu, endelea mbele, mwambie Yesu tu, sumbuko la moyo, ipo siku hayo yatakoma kwa jina la Yesu. Usihuzunike, hakuna kulia, jipe moyo ndugu, endelea mbele, mwambie Yesu tu, sumbuko la moyo, ipo siku hayo yatakoma kwa jina la Yesu.
Vizuri, kinavutia hiki.
Ndio.
Kitu feki huwa yani kinavutia kiasi kwamba hata unaweza ukaambiwa na gharama yake kubwa ukasema hiki kitu ni kizuri mno, lakini kumbe ni feki.
kabisa, ndio,
Yani ni feki, ndani yake kuna vitu vya ajabu, ni vya ajabu, maana ni feki kitu hiki. Lakini sasa leo tunajifunza tumaini feki.
Feki.
Tumaini feki. Ajenda ya mwovu Ibilisi aliposhuka, alishuka, tuliona kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya tatu. Sura ya tatu anawapa tumaini wanadamu. Anawapa tumaini akina nani?
Wanadamu.
Wanadamu ambao waliambiwa ya kwamba mtakufa hakika. Yeye anakuja kuwapa tumaini ya kwamba hata mkila hili hamtafanyeje?
Hamtakufa hakika.
Hamtakufa tena tu, sio kwamba hamtakufa. Hamtakufa namna gani?
Hakika.
Yaani anahakikisha, yaani ni kama limethibitishwa hilo jambo kwamba hakika yake, hakika hakuna kufanyeje?
Hakuna kufa.
Hakuna kufa. Ni ile sura ya tatu. Sura ya tatu.
Ndio.
Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili, naomba nisomee Mwanzo sura ya pili aya yake aya ya 7.
Mwanzo sura ya pili aya ya 7.
Mwanzo sura ya pili aya ya 7, maandiko yanasema,
Biblia takatifu pumzi ya Mungu inasema hivi.
Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasemaje?
Bwana Mungu,
Bwana Mungu.
Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Hapa tunaambiwa namna Bwana alivyomfanya mwanadamu kwa mavumbi ya nini?
Ya ardhi.
Maana kwenye lile fungu la 26 tunakutana na ajenda ile ya sura ya kwanza, tunakutana na ajenda ya kwamba Bwana anakaa na kusema na tumfanye nani?
Mtu
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
wetu yetu
Anasema wakatawale samaki wa wapi?
Wa baharini,
Baharini, na kila kiumbe na vyovyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tukapewa utawala wake. Lakini sura ya pili sasa, lile fungu la 7 linaelezea ni namna gani mwanadamu anaumbwa. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kutoka nini? Naomba unisomee vizuri.
Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, yani mavumbi ya ardhi ya udongo. Naam.
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Baada ya kutengeneza mwili ule kwa ule udongo, na nahisi kwa wanawake hili somo litakuwa linaeleweka mno, maana labda ilikuwa ni kwetu tulikuwa nashuhudia mabinti wadogo wadogo wakati tunachezea matope walikuwa wanapenda kutengeneza watu, yani anaumba mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione ambao walishawahi kuumba watu wa udongo. Bwana wabariki sana.
Amen.
Mungu naye alifanya hicho kitu.
Amen.
Mwanzoni kabisa akaumba mtu kama ninyi ambavyo mliwaumba wale mlipokuwa pale watoto mnachezea matope pale. Sasa ameumba, yani angalia mtoto wako wa mwisho kumuumba. Sasa sijajua ulimuumba wapi, ulimuumbia wapi, alafu ilikuwa ni lini? Amemaliza kumuumba huyo mtu wa udongo, bado akawa ni udongo. Nani hapa alimuumba mtu kwa udongo alafu huyo mtu akainuka akaanza kutembea?
Haiwezekani.
Naomba niongee na wanawake, maana wanawake walikuwa wanapenda kuumba mtu, wanamuumba mwanaume na mwanamke na watoto. Hiyo nilishawahi kuishuhudia, anawatengenezana kanyumba kwamba hapa hao watu ndio wanaishi hapa, yaani hao ni mume na mke na watoto, yaani ni familia hiyo. Na si hivyo tu, mpaka na wanapika hao watu. Bwana awabariki sana.
Amen.
Mlikuwa mnafanya kitu ambacho kinarahisisha somo hili. Wanaume walikuwa tunapenda kutengeneza vitu vingine. Sisi ambao tumekulia kwetu tulikuwa tunatengeneza ng'ombe, maana sisi tulikuwa wachunga ng'ombe. Sasa lazima nitengeneze ng'ombe, natengeneza lile dume kubwa naita nzagamba. Yaani tunayapambanisha, maana kwa kweli ilikuwa ni maisha ya raha mno, maana tulikuwa tunaangalia vitu ambavyo tunavitengeneza wenyewe.
Amen.
Bwana yabariki yale maisha.
Kabisa.
Sasa Mungu amemaliza kumuumba huyu mtu wa udongo kama wewe mama fulani hivi au dada fulani ulivyomuumba pale, akabaki kama wewe ambavyo ulivyomuumba, akabaki yule mtu akiwa hajasimama bado, labda umsimamishe kama lisanamu hivi. Mungu akamfanya mwanadamu kwa udongo, akamuumba, akatengeneza lile bonge la mtu. Sijajua lilikuwa basi tu. Bwana wabariki sana. Akawa ametengeneza.
Amen. Ndio.
Baada ya kutengeneza ile ni mtu sasa, ambapo Mungu anatengeneza. Hii ni sayansi kubwa ambapo tunajifunza sayansi moja makini mno. Mungu anamtengeneza mtu, yani mechanism, yani kwa kweli maisha haya ni murwa. Anamtengeneza. Baada ya kuwa amemtengeneza udongo huu, akafanyeje?
Akampulizia pumzi puani, pumzi ya uhai.
Nirudie vizuri.
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Amemaliza kutengeneza lile udongo, likabaki pale limeangalia tu. Kama lilikuwa amelitengeneza likiwa limekodoa jicho, basi na jicho lake lilikuwa tu limekodoa lile li mtu, maana lilikuwa halina chochote, mpaka pale alipoinama akafanyeje?
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Ndani ya pua yake akapuliza pumzi. Sio tu pumzi, ni pumzi ya uhai hii.
Amen.
Ni pumzi ya nini?
Ya uhai.
Ya uhai.
Mwanadamu unatembea na pumzi ya Mungu.
Amen.
Kwa kweli hii ni sayansi kubwa, maana tulijifunza ya kwamba mwanadamu aliumbwa kutoka katika mavumbi ya ardhi, na kwa sababu ya kuwepo kwa pumzi ya Mungu, pumzi ya nani?
Ya Mungu
Puani, mtu akawa nafsi namna gani?
akawa nafsi hai.
Ndipo mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshike mkono rafiki yako, mwambie uhai wako ni pumzi ya Mungu.
Uhai wako ni pumzi ya Mungu.
Barikiwe sana na Bwana.
Amen.
Unapotembea ni kwa sababu ya pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Yaani hata kama ni mchawi, pumzi ulio nayo ni ya nani?
Hii ni pumzi ya Mungu
Hapo ndipo utakapojua ya kwamba Mungu hana upendeleo, maana hata wale wasiomtii wana pumzi ya nani?
kabisa. Wanayo pumzi ya Mungu.
Wanaoenda kuua nao wana pumzi ya nani?
Ya Mungu
Hakika yake Mungu ni Mungu ambaye hata kwa kweli kwa lugha ya kawaida huwezi ukamwelezea.
kabisa.
Huyu Mungu akawa ametengeneza hicho kitu, akawa ameweka hii pumzi ya uhai. Wakati mwingine inajulikana kama roho, inajulikana kama nani?
Roho.
Kama roho. Naomba unisomee kitabu cha Ayubu 27 fungu lile la 3.
Ayubu 27 fungu la 3.
Fungu la 3 la kitabu cha Ayubu 27.
Maandiko matakatifu, Biblia pumzi ya Mungu inasema hivi:
Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema,
kwa kuwa uhai wangu
anasema kwa kuwa uhai wangu
ukali mzima ndani
ukali mzima ndani ya nani?
yangu, na roho ya Mungu
Ndani yangu, naam, na roho ya Mungu
i katika pua yangu.
hii katika nini?
Pua yangu.
Kwani Mungu alipoumba aliipuliza hiyo pumzi yake wapi?
Pua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya Mungu hii katika nini?
I katika pua yangu.
Anasema na roho ya Mungu iko katika pua yangu, maana ndiyo inayoleta uhai hii. Ndiyo maana inayoleta nini?
Uhai.
Ndiyo inayoleta uhai, ndiyo inayoleta uhai.
Ndio.
Sasa hivi ndivyo mwanadamu alivyotengenezwa, pakawepo na nini? Pakawepo na udongo, alafu akaongeza na pumzi yake. Mtu sasa ndipo anakuwa nafsi gani?
Hai.
Nafsi hai. Kwa hiyo mtu mmoja ni sawasawa na udongo ambao Bwana aliuumba akajumlisha na pumzi yake, halafu ikawa ni sawasawa na nini?
Na nafsi hai
Ni sawasawa na nafsi hai. Hivi vitu viwili, udongo na pumzi ya Mungu, vinaleta zao la nani? La nafsi.
la mtu, nafsi hai.
Likaleta zao la nafsi namna gani?
Hai
Nafsi hai. Kwa lugha nyingine, hivi vitu vikitenganishwa hakuna nafsi hai.
kabisa.
Ukivitenganisha hivi vitu, pumzi ya Mungu na udongo, hakuna nini?
Ndio, ndio, hakuna nafsi hai
Na izingatiwe, hii ni pumzi ya nani?
ya Mungu
Sio oksijeni hii. Ndio maana mtu akifa, yani hata kama mkimjazia mabomba ya oksijeni hawezi akafanyeje?
akapona
Hawezi akapona, maana ile inayosababisha awe hai ni pumzi ya nani?
ya Mungu.
Ni pumzi ya Mungu, sio oksijeni hiyo. Hiyo ni pumzi makini, sio tu pumzi ya uhai, sio tu ya uhai ya Mungu.
Amen.
Ndipo mtu anakuwa nafsi gani?
Hai.
Anakuwa nafsi hai. Na ndiposa sasa wakati mtu sasa anakuja kukata roho, nazungumza sayansi ya mtu kufa, yani anaumbwaje? Vitu viwili vinawekwa pamoja. Sasa wakati fulani unafika, mtu anakata nini?
Roho
Anakata roho. Watu wengine wakasema anakata kamba, au mwingine akasema amekufa huyo, alafu anabadilika jina, anakuwa ni marehemu.
mfu.
Mwingine anaitwa hayati, mwingine anaitwa mfu, na majina mengine kadha wa kadha. Hayo ndiyo majina ambayo watu wanapata baada ya hivi vitu kutenganishwa. Kwa hiyo kumbe, ukija kuangalia mtu anakufa, Anafanyeje?
Anakufa.
Maana yake hivi vitu viwili ambavyo viliwekwa pamoja vinakuwa vimefanyeje sasa?
Vimeondolewa.
Vimetenganishwa.
Ndio.
Vinapokuwa vinatenganishwa, maana yake ile nafsi hai inatoweka. Inafanyeje?
Inatoweka.
Kwa hiyo pumzi ya Mungu ukijumlisha na udongo anakuwa ni nafsi hai. Lakini sasa udongo ukitoa pumzi ya Mungu ni sawasawa na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Na mtu marehemu.
Hebu basi tuseme hivi, nafsi hai, nafsi nini?
Amen. Hai.
Unatoa pumzi ya Mungu unapata nini?
Marehemu.
Unapata udongo. Mtu wa Mungu, twende taratibu, maana ilikuwa ni udongo kujumlisha pumzi ya Mungu sawasawa na nini? Na nafsi hai.
Na nafsi hai.
Lakini sasa hapa tuchukue nafsi hai, tunatoa pumzi ya Mungu, tunabakiwa na nini?
Na udongo wa ardhi.
Tunabakiwa na udongo. Tunabakiwa na nini?
Na mavumbi ya ardhi.
Tunabakiwa na udongo huo. Kwa hiyo mimi hata kumbe mimi nikifa, maana yake nafsi hai imeondoa pumzi ya Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 19 inasemaje?
Mwanzo 3:19, maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula
Inasemaje? Adamu anaambiwa kwa jasho la uso wako utakula chakula
hata utakaporudia ardhi.
mpaka siku ile utakapoirudia nini?
Ardhi.
Ardhi
Yesu ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
ambayo katika ardhi ulifanyeje?
Ulitwaliwa.
Jamani, hapa kuna wito wa kula kwa jasho.
Ndio,
Kuna wito wa kula kwa nini?
kwa jasho
Mpaka dakika ya mwisho. Mpaka dakika ya ngapi?
ya mwisho.
Pale ambapo pumzi ya Mungu itakapokuwa imetolewa kwenye nafsi hai, unabaki kuwa udongo. Naam, inasemaje?
Kwa maana u mavumbi wewe.
Kwa sababu gani? Adamu anaambiwa usijisahaulishe Adamu, usijifanyeje?
Usijisahaulishe wewe Adamu.
Mwambie rafiki yako, rafiki yangu, usijisahaulishe wewe, usijifanyeje?
Usijisahaulishe
Kwa maana u nani wewe?
Wewe u mavumbi wewe.
Wewe ni mavumbi tu rafiki yangu,
Na wewe mavumbini utarudi.
Na nikutoe tu hofu, ipo siku mavumbini utafanyeje?
Utarudi.
Utarudi. Hivyo ndivyo Bwana alivyofanyeje?
Alivyofanya.
Hivyo ndivyo Bwana alivyosema kwamba kwa sababu wewe ni mavumbi, nawe mavumbini utafanyeje?
Utarudi.
Utarudi. Utarudi. Na utarudi kwa namna gani? Mpaka pale pumzi ya Mungu itakapokuwa imetenganishwa na nini?
Na mavumbi ya ardhi.
Mavumbi ya ardhi. Hebu naomba nisomee kitabu cha Mhubiri ile sura ya 12 aya yake ya 7.
Mhubiri sura ya 12 aya ya 7, Biblia inasema hivi:
12 aya ya 7, maandiko yanasemaje?
Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa.
Anasema mavumbi ya ardhi yatairudia nchi kama yalivyofanyeje?
Yalivyokuwa.
Kama yalivyokuwa.
Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Na hiyo roho kumrudia Mungu yeye aliyeifanyeje?
Aliyeitoa.
Hii roho inamrudia nani?
Mungu.
Na ndipo sasa watu wanaposema roho, mtu akifa roho inaenda wapi?
Inaenda kwa Mungu.
Inaenda mbinguni. Maana wanasema roho ndiyo mtu yule.
Ndio.
Maana wanasema roho ni nani? Ni kweli wakati mwingine neno hili linatumika kwa namna hiyo, maana anasema hata hivyo ya kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanyeje?
Itakayoonja mauti.
Ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo neno roho wakati mwingine linasimama badala ya nafsi.
Ndio.
Nakubaliana nalo, linasimama badala ya nini?
Ya nafsi.
Ya nafsi. Na ndio maana anasema kwa maana roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanyeje?
Itakayoonja mauti.
Itakayokufa. Hiyo ni roho hiyo, na yule ambaye anakufa ni mtu, sio kitu kingine.
Ndio.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine neno roho linasimama Nafsi, lakini si wakati wote, maana tumeona kwenye kitabu, naomba urudie neno hili kwenye kitabu kile cha Ayubu 27 aya ya 3.
Ayubu 27 aya ya 3.
Naam,
Ayubu 27 aya ya 3, Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema hivi: Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
anasemaje? Anasema kwa sababu uhai wangu, yani hapa anayeongea ni mtu, yani kwa mfano ningelikuwa naongea mimi ya kwamba uhai wangu ukali ndani ya nani?
ndio yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu,
Ndani yangu. Naam, mimi huyu na roho ya Mungu hii katika nini?
Pua yangu.
Katika pua yangu. Kwa hiyo roho ambayo imesemwa kwenye kitabu cha Mhubiri ni ile sura ya 12 aya ya 7 ya kwamba nayo mavumbi kuirudia ardhi, maana huko ndiko ilikotoka, nayo roho kumrudia Mungu.
Amen.
Hiyo ni pumzi, ni pumzi.
Amen.
Ni nini hiyo?
Hiyo ni pumzi.
Ni pumzi ya Mungu, sio pumzi ya mtu.
Amen. Ndio
Yaani nikwambie, yani wewe si kitu maana wewe ni pumzi ya Mungu kujumlisha udongo.
kabisa, yani
Maana yake ukitoa pumzi ya Mungu sio wewe tena. Tunapata ardhi kama hii.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize rafiki yako, wewe ni nani sasa? Maana sasa wewe yani hata sikuelewi kwamba wewe ni nani, yani wewe si kitu chochote. Nikwambie tu ya kwamba ndio maana anasema ni kwa rehema za Bwana ya kwamba anaendelea kututhaminisha na kutuona ya kwamba sisi ni watu wake wa taifa lake, maana tunaishi na pumzi yake.
Amen.
Ndipo akawa anasema hivyo. Kwa hiyo pumzi ya Bwana, pumzi ambayo hapa anaiita roho, inamrudia nani?
Inamrudia Mungu.
Inamrudia yeye, inamrudia. Sasa mpaka watu wanaanza kudiriki, wanasema na alazwe mahali wapi?
Pema peponi,
Mahali pema peponi. Laiti kama ningelikuwa nakufa naenda mbinguni, ningelienda kujinyonga ghafla, ili kusudi nife niende wapi?
Mbinguni
Niende mbinguni. Maana kwa kweli, kwa habari ambazo ninazisoma zinazohusiana na mbinguni, mbinguni ni kuzuri rafiki yangu.
sana.
Barabara zenyewe unatembea unajiona ni barabara za vioo vile.
Ndio, ndio
Yaani mbinguni Bwana, mtu asikwambie. Na kama sasa tungelikuwa tu tunakufa tunaenda mbinguni, ila shetani huyu ndipo anawaletea tumaini hilo ya kwamba jamani, pamoja na kwamba yani ile mbinu ya kwanza kwamba hamtakufa, akaona ya kwamba bado watu wanakufa, akawaletea tumaini jingine, fundisho la ajabu ambalo kwa kweli sio fundisho la Bwana.
kabisa.
Anasema hata mkifa jamani, hamfi, mnahama tu. Maana hivi kweli mtu kama anakufa hapa duniani alafu anaenda mbinguni, huyo amekufa amehama?
Amehama
Huyo hajafa, huyo anakuwa amehama, ametoka duniani, ameenda wapi?
mbinguni.
Na ndipo watu wanadiriki kusema tulimpenda, tulifanyeje?
Tulimpenda, ila Mungu akampenda zaidi.
Tulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi. Jamani, mtu ampende Mungu ampende mtu halafu amuue.
Haiwezekani
Yaani lawama za uuaji, Mungu anatupiwa, anaambiwa ni kwa sababu Mungu amepanga. Nani Mungu wa wapi huyo? Tafuteni kujua huyu ni Mungu wa wapi ambaye akimpenda mtu anamuua. Kama ni hivyo, mimi nisingalisema Bwana ananipenda, maana kama Mungu akinipenda ninakufa, huyo atakuwa sio rafiki yangu.
kabisa kabisa.
Mungu ninayemtangaza, Mungu ambaye kila nikisimama namtangaza hapa, sio yule ambaye akimpenda mtu anamuua.
Ndio.
Huyu ni Mungu anayeponya. Huyu ni Mungu ambaye ndiye aliyepuliza puani pumzi ya nini?
Amen. Ya uhai.
Huyu ndiye mwenye kuleta uhai.
Amina.
Akimpenda mtu analeta nini?
Uhai.
Analeta uhai. Na ndio maana alitoa ahadi akawaahidi wana wa Israeli, kama mkikubali na kutii, mkienda sawa sawa, hata mkawaheshimu baba zenu na mama Huyu Mungu wangu, Mungu wangu anasingiziwa. Bwana hayuko hivyo
kabisa.
Tumaini feki likawa limeletwa kwamba jamani, hatufi, tunahama, kwamba mtu akiwa amekufa hapa duniani si kwamba amekufa, anaenda mahali fulani pazuri. Ndiyo maana wanadiriki kumwomba huyu, wanasema ya kwamba utuombee. Ufanyeje?
Utuombee,
utuombee sisi wakosefu. Poleni sana watu wa Mungu, lakini sauti hii watu wa Mangalali inawaambia tusomeni vitabu ili tupate maarifa, tusidanganyike.
Amen.
Zamani zile wakati nakuwa nikaambiwa hii Biblia hii ni pori, hili ni nini?
Pori.
Ni pori. Na nikaambiwa ukilisoma hili, ukilimaliza unakuwa kichaa. Unakuwa nani?
Kichaa.
Unakuwa kichaa. Hili ni pori hili, huwezi ukalimaliza ukawa salama hili. Watu wa Mungu poleni sana. Wangapi pia walishawahi kuambiwa maneno hayo? Bwana wabariki sana.
Amen.
Labda tuone kwamba labda miongoni mwenu nani kichaa hapo?
Hakuna.
Maana kwa kweli mimi sijabahatika kuwa kichaa na sijaonja ukichaa kwamba huo unakuwaje. Ukilimaliza hili unakuwa ni nani? Ni kichaa. Kuna siri kubwa, watu wanazuiwa kuyasoma maandiko kwa sababu ndani ya maandiko humo ndimo kweli za Bwana zilimo.
Ndio.
Someni maandiko watu wa Baba.
Amen.
Msidanganywe.
Amen.
Mnadanganywa, mnadanganywa ajabu. Bwana anasema akimpenda mtu hamuui.
Ndio.
Wala mtu akifa haendi wapi?
Haendi mbinguni.
Haendi mbinguni. Naomba tuliangalie swala hili vizuri. Tuliangalie namna gani?
Vizuri.
Tuliangalie vizuri hili katika kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3. Naomba unisomee kuanzia fungu la 19 twende mpaka 21.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya
19 twende mpaka 21.
19. Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema hivi:
Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema,
kwa maana linalowatukia wanadamu,
Bwana anasema kwa sababu jambo ambalo linawatukia wanadamu
linawatukia wanyama,
hilo hilo linawatukia na akina nani?
Wanyama.
Na wanyama, yani hata mbuzi, ng'ombe na kuku, mbwa, hata ngedere na vitu vingine kadha wa kadha vinawatukia hivyo. Naam.
Jambo moja la watukia.
Kuna jambo, kuna nini?
Jambo moja la watukia.
Kuna jambo moja linawafanyeje?
Linalowatukia.
Linawatukia. Jambo gani hilo?
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Kama vile mbuzi anavyokufa ndivyo mwanadamu anavyofanyeje?
Anavyokufa.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam.
Naam, wote wanayo pumzi moja.
Kwa sababu wote wanayo pumzi ya namna gani?
Wanayo pumzi moja.
Pumzi ile ile ambayo wewe ulipuliziwa ukawa nafsi hai, hiyo hiyo pumzi wanayo hata wanyama. Ukiona ng'ombe anatembea, anatembea na pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Anatembea na pumzi ya Mungu.
Ndio.
Muona kuku anatembea, anatembea na pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo jambo hili linawatukia kwa sababu wote wana pumzi gani?
Wana pumzi ya Mungu.
Wana pumzi moja. Naam.
Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Hauna kitu cha kumpita mnyama. Naam.
Kwa maana, Yote ni ubatili.
kwa sababu gani? Yote ni nini?
Ni ubatili.
Ndio.
Wote huenda mahali pamoja.
Wote, mbuzi, kondoo, mtu na hata na vitu vingine, wote wanaenda mahali gani?
Pamoja.
Mahali pamoja. Naam.
Wote hutoka katika mavumbi.
Wote, maana tulijifunza hata ile siku ardhi ikaamriwa kwamba nayo ardhi itoe wanyama mbalimbali kwa aina zake.
Ndio.
Ardhi ikafanya hivyo, na mimi na wewe tukaumbwa kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo wote tunatoka mahali pamoja, tunatoka.
Wapi?
Mahali pamoja.
Rudia hiyo sentensi.
Wote hutoka katika mavumbi
Wote, mbuzi, kondoo na ng'ombe na wanadamu, wote tunatoka katika mavumbi ya nini?
Ya ardhi,
Mavumbi ya ardhi.
Na hata mavumbini
Na hata mavumbini
hurudi tena.
Wote tunarudi. Mtu anaweza akauliza, sasa mbona mbuzi akifa tunamla? Mbuzi akifanyeje?
Akifa Tunamla.
Tunamfanyeje? Ameenda ardhini hapo. Ndio, jibu ni nini?
Ndio, Ameenda ardhini.
Kwa sababu kwanza wewe ni nani? Kwanza wewe mwenyewe uliyemla huyo mbuzi, yani ni udongo, umekula udongo mwenzake. Lakini hata hivyo, pamoja na hayo, udongoni utafanyaje?
Utarudi.
Kwa hiyo wote wanaenda mahali namna gani?
Pamoja.
Mahali pamoja. Naam.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu?
Ni nani basi ambaye anajua ya kwamba roho ya binadamu huenda juu, yani nafsi ya binadamu huenda juu? Ni nani ajuaye hayo mambo?
Na kama roho ya mnyama huenda chini?
Na kama nafsi ile ya mnyama ya kwamba yenyewe tu ndiyo inayoenda chini. Maana sijawahi kumwona mbuzi anaambiwa mbuzi uwekwe mahali pema. Uwekwe mahali gani?
Pema.
Wala mbwa sijawahi. Na hawa wote wanatokana na nini? Na mavumbi ya ardhi. Kuna kudanganywa mpaka unadanganyika. Wapendwa, neno la Bwana linafunuliwa kwenu, litambueni neno hili. Hizi sio hadithi za sungura na paka, hizi ni hadithi, hizi ni kweli za nani?
Za neno la Mungu.
Za neno la Bwana. Hivi ndivyo Bwana anavyosema.
Amen.
Nani basi anayejua ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, alafu mnyama akifa anaenda kaburini? Ni nani? Mtu wa Bwana, ukiona ya kwamba unaambiwa ya kwamba mtu huyu amekufa, kwanza tumwambie akatuombee huko mbinguni, umepigwa Umefanyeje?
kabisa. Umepigwa.
Umepigwa na kitu kizito.
Ndio.
Changamka.
Umedanganywa.
Changamka rafiki yangu, maana umepigwa mno. Haiko hivyo.
Ndio.
Na maandiko yanasemaje? Kile kitabu cha Mhubiri.
Ndio.
Naomba unisomee ile sura ya 9.
Mhubiri.
Sura ya 9 anza na aya ile ya 5 inasemaje?
Mhubiri sura ya 9 aya ya 5, Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema hivi: kwa sababu walio hai
Biblia anasema kwa sababu walio hai, yaani kwa lugha nyingine wale ambao hawajafa, ambao hawajafariki, kwa maana wale ambao bado wako hai wanafanyeje?
wanajua ya kwamba, ndio, ndio, Wanajua ya kwamba,
Wanajua, wanafanyeje?
Wanajua ya kwamba watakufa.
Wanajua ya kwamba kwa kweli ipo siku, hata kama sio leo, tutakufa.
Ndio.
Na huenda pengine, naomba niongee tu ya kwamba huenda kufikia hivi, huu ni mwaka gani mtu wa Mungu?
2022.
2022.
Ndio.
Unahisi kufikia 2115 watu waliopo hapa watakuwa mbaki wangapi?
Hawezi kuwepo hata mmoja.
Labda kwa neema ya Bwana huenda pengine Bwana akasema, rafiki yangu endelee kuishi kidogo, na mimi nikaonekana kwenye hiyo miaka. Ipo siku hata wewe ambaye unajiona uko vizuri, unasema ngoja nile dunia kula, lakini tambua ipo siku utafanyeje?
Utakufa.
Utakufa wewe. Yani ndivyo ilivyo. Utafanyeje?
Utakufa.
Lazima kila nafsi inajua ya kwamba kwa kweli kuna wakati makutano ya watu yatakuwa yamekusanyika katika familia yangu, watakuwa wanakusanyika, wamepigiana simu kwamba kwa kweli huku ndugu yetu ametufanyeje?
Ametutoka,
ametutoka, ametuacha huyu, ametuacha huyu. Habari za kusikitisha, mtu mmoja akasema kwamba kwa kweli mimi niko hai na nitajitahidi kupumua, nitajifanyeje?
Nitajitahidi kupumua.
Yaani Nitafanyeje?
Nitajikaza.
Yaani mimi hata kama nataka kufa hivi, najikaza kufanyeje? Kuvuta pumzi. Nikwambia hata kama utajikaza namna gani, ni lazima
Utakufa.
utakufa. Biblia inasema kwa maana walio hai wanajua. Hata wewe mtu wa Mangalali, hapana asiyejua jambo hili, wanajua wote.
Amen.
Walio namna gani? Walio hai. Yaani hata kama uko sehemu gani, hata ujitahidi kukaa peke yako, unajua ya kwamba ipo siku kwa kweli nitakufa mimi. Na ndipo funza watakapokuja kuenjoy, watakuja kufurahia maisha. Maana kuna nyama hapa. Kuna nini?
Kuna nyama.
Kuna nyama hapa. Ole wako ufe, nenda tu ukafe, hata kama ufe mlimani wewe utanuka. Yani lazima ufanyeje?
Unuke.
Lazima unuke. Kuna kufa wapendwa. Na kwa sababu anasema kwa maana walio hai wanajua ya kwamba iko siku watafanyeje?
Watakufa.
Watakufa. Lakini waliokwisha kufa hawajui neno lolote.
Lolote.
Naomba irudie neno hili.
Lakini wafu
Anasema lakini waliokufa hawajui
hawajui neno
neno.
lolote.
Watu waliokufa hawajui neno lolote. Mtu mmoja akanisimulia ya kwamba alishawahi kwenda kuosha maiti. Huwa kuna maji ya moto yanachemshwa pale, maji yanachemshwa yanakuwa ya moto, kama mtu anataka kupika ugali vile. Baada ya kuwa yamechemshwa, huyu mtu sasa ndio yanayoenda kumwosha huyo mtu. Anaoshwa kwa maji, wala hashtuki. Yupo amekaa ametulia. Nenda wewe ukachemsha maji, uweke mkono wako humo ndani tukuone kama wewe unajiita mwanaume. Nenda uone. Anasema wafu hawajui neno namna gani?
Lolote.
Hawajui wafu. Watu wanadanganywa. Oh, ndugu yetu ametutoka, ametangulia mbele za nani?
Za haki.
Ametangulia mbele za haki, yani ameenda kwenye haki yenyewe. Na ndio maana wanadiriki kwenda kuwaomba hawa. Bwana na warehemu, maana wafu hawajui neno namna gani?
Lolote.
Ndio.
Wala hawana ijara tena.
Hawa watu hawana faida tena.
Ndio.
Hawana faida tena.
Maana kumbukumbu lao
naam, kumbukumbu lao hao watu
limesahauliwa.
Linakuwa limesahauliwa kabisa. Naam. Endelea.
Aya 6 nasema hivi.
Semaje?
Mapenzi yao na machuki yao na husuda yao imepotea yote pamoja,
mapenzi yao na machukio yao husuda zao vyote vyote wanapotea navyo,
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
hapa duniani. Hawana sehemu yao katika jambo lolote
lililofanyika chini ya jua,
ambalo litakuwa linafanyika chini ya nini?
Ya jua.
Hatuwezi tukaitisha kikao tukamwambia na yeye jamaa ambaye amekufa, njoo tufanye kikao cha ndugu.
ndio
Hawawezi wakaitisha kikao wakaambizana, rafiki yetu na wewe ambaye umepumzika, njoo tufanye kikao. Anasema ya kwamba hawana ijara tena wala hawana sehemu yoyote katika kila jambo linalofanyika chini ya jua. Watu waliokufa hawajui neno lolote, lakini dunia inadanganywa. Watu wa baba wanadanganywa, na kwa sababu walishazuiwa kusoma maandiko matakatifu, lengo wasigundue.
Wakisema nijapokufa ninakuwa nimepanda mbinguni. Wanatumainia uongo hawa. Ninawapa pole, nunueni Biblia. Ndio maana maandiko yanasema inunue kweli hii, wala usiifanyeje, usiiuze tena, maana inajulikana. Na ndipo huyu shetani anawafunga watu wasiyasome maandiko, maana wakiyasoma maandiko watagundua mbinu zake. Na sasa kwa watu wa Mangalali, shetani tulishamgundua kitambo, na sisi tunawaambia habari zake. Anawadanganya, na kwa sababu anatumia mawakala wa kidunia, anatumia wanadamu, analeta mafundisho. Analeta mafundisho kwa watu, ndipo sasa matumaini yanaanza kuinuka, wanajazwa upepo, wanaambiwa ya kwamba hata ujapokufa roho yako inakuwa inaenda mbinguni. Jamani, kama ingelikuwa inaenda tu hivyo ndio imeisha. Jiulize swali hili, Yesu atakapokuja mara ya pili anaijia nini? Ikiwa mimi nimekufa nikaenda mbinguni, halafu Bwana anasema siku ipo atakuja.
Amen.
Anaijia nini? Anaijia nini huyu? Anaijia nini? Na hata hivyo ameahidi vitu vinono mbinguni. Alisema kuna meza ndefu ambapo tutakusanyika ili kula rojorojo. Na kama roho ndio imeenda, halafu mdomo nimeuacha duniani, hivyo vinono nitavilaje?
Amen. Haiwezekani.
Nitakulaje mimi?
Haiwezekani.
Alisema kuna barabara za vioo mbinguni huko.
Ndio.
Nimekufa mbinguni kaiacha duniani, nitatembeaje kwenye barabara?
Ndio. Haiwezekani.
Naomba uamke, toka katika usingizi, usidanganywe.
Ndio. Amen. Amen.
Acha kudanganywa.
Amina.
Hizo ni stori za mtu ambaye ameshiba kande.
Ndio.
Yaani mtu anashiba kande, anatoka anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba uamke, utoke katika usingizi, acha kudanganywa.
Amen.
Neno la Bwana liko wazi.
Amina.
Inasema mtu aliyekufa hajui neno lolote.
Amen.
Hajui neno namna gani?
Lolote.
Hajui wala hana faida tena.
Ndio.
Kama ukitaka kuthibitisha hili jambo, naomba unisomee kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
sura ile ya pili.
sura ya 2, nipe haya.
Sura ya pili, naomba unisomee aya ya 26, twende mpaka mbele kidogo.
Matendo 2:20, Biblia inasema hivi.
26 hiyo
26, Biblia inasema hivi.
inasemaje?
Kwa hiyo moyo wangu ukapendezewa.
Ndiyo, ni Matendo ya Mitume ile sura ya pili, fungu lile, anza na lile fungu la ngapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Fungu la 29.
29, Biblia inasema hivi.
Ndiyo,
Waume ndugu zangu,
waume ndugu zangu, naomba mniwie radhi
mniwie radhi, nisiseme kwa ujasiri mbele.
wanaume wa Mangalali na walimu wote wa dini na watu wote ambao mnawaambia watu habari hizi, naomba mniwie radhi, naomba mniwie radhi, maana nataka niseme kwa ujasiri, nataka niseme kwa ujasiri.
Ndio. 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 Mbele yenu, mbele yenu habari za baba yetu mkuu,
Naam, naomba niongelee habari za baba yetu mkuu.
yaani Daudi.
Nani huyo?
Daudi.
Naomba niongelee habari za mfalme Daudi, ambaye tumekuwa tukimsoma ya kwamba yeye alikuwa ni mfalme aliyetenda mema huyu.
Ndio. Ndio.
Naomba mniwie radhi niongee kwa ujasiri habari hizi, habari za mfalme Daudi.
Ya kuwa
Ala ya kuwa ni namna gani
alifariki akazikwa,
huyu Daudi huyu ambaye tunamjifunza siku zote na watu wengi na wote wanamjua Daudi huyu ambaye tunamjifunza alikufa.
akazikwa, akazikwa,
Alifanyeje? Alikufa. Halafu baada ya kufa huyo Daudi akafanyeje?
akazikwa,
Akazikwa. Naam,
na kaburi lake,
na kaburi lake Daudi huyu mfalme Nani unayewaambia watu ya kwamba akiisha kufa anaenda mbinguni? Acha kazi za mwovu, leo tuzifanye kazi za mzee wa siku.
Amen. Amen.
Huyu ndiye Bwana ninayemtangaza. Huyu ndiye anasema mtu akifa anakuwa anazikwa. Hata Daudi ambaye ni mfalme alikufa na akazikwa, na si hivyo tu, mpaka leo kaburi lake tunalo.
Amen.
Mpaka leo kaburi lake lipo, linaendelea kudhihirisha ya kwamba wafu hawaendi mbinguni.
Amen.
Ndio mtu mmoja akawa anasema siku moja watu wanaotengeneza barabara wakawa wanapita barabara, kwa bahati mbaya likapita mahali ambapo basi kulikuwepo na nini? Na makaburi. Kulikuwepo na nini?
Kaburi.
Na makaburi hao, makaburi. Na ndipo sasa wale wahusika ikawalazimu kutafuta watu ambao ni ndugu zao waliozikwa pale. Wakatafutwa, wakatafutwa, wakapatikana hao.
Ndio.
Wakaambiwa, tunaomba muhamishe nini? Miili ya watu hawa waliokufa, wakawekwe pembeni, ili hapa barabara ifanyeje?
Waliokufa ipite.
Ipite. Na ndipo wanafungua makaburi yao, wanachukua mifupa ya watu wao, wanaipeleka sehemu nyingine, wanaenda wakaizika huko, maana ni mifupa hiyo, ni ardhi, ilisharudi ardhini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna mtu kwenda mbinguni kizembe. Yani unakufa unaenda mbinguni, umefanya nini wewe? Haiwezekani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na kule mtu akifa hawezi kufanya jambo lolote. Naomba unisomee kitabu kile cha Zaburi sura ya 6 aya ya 5.
Zaburi sura ya 6.
Sura ya 6 ile kitabu cha Zaburi aya ya 5 inasema,
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema hivi:
maandiko matakatifu yanasema,
maana mautini
maana mautini,
hapana kumbukumbu lako,
huko mautini rafiki yangu hakuna kumbukumbu lako,
katika kuzimu,
hakuna kumbukumbu lako katika nini?
katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
Ndiyo, nani rafiki yangu atakaye kushukuru huko kuzimu? Hakuna hata mmoja. Watu wanapoteza rasilimali nyingi, wanawaheshimu wale watu ambao basi wameaga dunia, watu ambao ni wanafiki hawa. Wakati mwingine mtu anaumwa, hawana muda wa kwenda hata kumsalimia akiwa bado yu hai. Wanakuwa bize, wanasema bado tuna parizi, ngoja nimalizie parizi, nitaenda nimsalimie, nitaenda nimsalimie, mpaka mtu anakufa, halafu mtu hajaenda kwenda kumsaidia kuokoa uhai wake. Mnafiki mkubwa anakuja kubeba shada, anaweka kwenye kaburi, ndugu yetu ametuacha. Oh, Mungu na ailaze mahali pema peponi roho yake. Mpuzi kabisa, huyo ni mpuzi mno. Nenda ukamshughulikie, bado akali hai.
Amen.
Kama rafiki yangu unataka nikufurahie, njoo nikiwa ni hai, ili tuje tufurahi pamoja.
Amina. Ndio
Maana nikiisha kufa, ujapolia mimi nitakuwa sikusikii, sitajua mateso yako, sitajua.
kabisa. Ndio.
Njoo nikiwa nikali hai mimi.
Amen.
Unaanza kukaa katika hali, unasema tu ya kwamba ngoja taenda kesho, kesho nayo hivyo hivyo, nitaenda kesho, kesho. Mwisho unapigiwa simu, oh, ndugu yetu ametutoka, ametuacha. Wanafiki kabisa. Mtu mwingine yani anakuwa ni mnafiki kwa namna hiyo, anakuwa afanyi kitu kwa wakati, anakuja kujipendekeza mpaka na wengine wasiosalimiana siku hiyo wanakuja wanasema huyu alikuwa ni mtu wa watu huyu. Wakati wewe mimi nikiwa hai hauniambii ya kwamba wewe ni mtu wa watu.
Unakuwa na vitu vya ajabu, na wakati hata ulikuwa hatusalimiani na watu wasiosalimiana, Bwana anawapa pole. Maana Bwana anataka watu wake wakae katika mkao ambao ni sawasawa. Maana kwa sababu hiyo Bwana alidhihirishwa ili aje airudishe familia iliyo imara. Kuzimu kula hakuna kushukuru, hakuna jambo lolote jema ambalo linaweza likafanyika, na kwa sababu hiyo watu wanadanganywa sana.
Kabisa. Ndio.
Unisomee hiyo 115 Zaburi aya ya 3 na ya 4.
115 Biblia Takatifu inasema hivi.
115 aya ile ya 3 na ya 4.
115 inasema hivi Biblia Takatifu, lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Ndiyo anasema, lakini Mungu wetu yuko wapi?
mbinguni, alitaka lolote amelitenda,
Yuko mbinguni. Na lolote analolitaka anafanyeje?
amelitenda.
Ndiyo,
Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
hiyo ni Zaburi 115. Mtu wa Mungu, ni Zaburi 115.
Ndio, ndio,
Naomba unisomee Zaburi 115 fungu la 17.
ndio. Fungu la 17 Biblia inasema hivi,
Fungu la 17 inasemaje?
sio wafu wamsifuo Bwana,
Sio walio wafu wanaomsifu nani?
Bwana,
Yaani watu waliokufa, sio, yani si wafu, si waliokufa, wale wanaomsifu nani?
Bwana,
Wanaomsifu Bwana. Na ndiyo maana kwaya mbalimbali hapa zimeimba, zinalisifu jina la Bwana. Hakuna aliyefufuka hapa akainuka, ngoja tuamke tumsifu nani?
Bwana,
Kwa sababu wafu hawajui jambo lolote. Si wafu wanaomsifu nani?
Bwana.
Si wafu wanaomsifu Bwana. Ni watu gani?
Wala wowote washukao kwenye ukimya,
Wote ambao wanashuka kwenye ukimya hao hawawezi wakamsifu Bwana, hawawezi, hawawezi. Na kwa sababu hiyo wafu hawajui lolote, hawajui hawa.
neno lolote.
Na kwa sababu hawajui, watu sasa shetani amewaletea akawafungamanisha, na wanaamini kweli, wanaamini kupita kiasi. Wanasema ya kwamba kwa kweli huyu ndugu yetu tulimpenda, tulifanyeje?
Tulimpenda, ndio,
Tulimpenda huyu, lakini Bwana nani?
Bwana zaidi.
Bwana amempenda, amempenda zaidi. Naomba niwape pole mchana huu wa leo. Naomba niwape pole. Nawapa pole mchana huu wa leo ya kwamba Bwana akimpenda mtu hawezi akamuua huyu. Bwana wetu ni Mungu mwenye upendo, hawezi akampenda mtu akamuua, maana Bwana hayuko katika mazingira ya namna hiyo. Wanaambiwa amekufa, ameenda mbele za nini? Mbele za haki, ametangulia mbele za haki, mbele za haki. Bwana na warehemu, maana hamjui neno ambalo mnalitenda. Wafu rafiki yangu hawajui neno lolote. Wafu hawajui neno namna gani? Hawajui neno lolote, na wala hawana faida tena katika kila jambo lifanyikalo hapa duniani, maana wao wamekuwa mavumbi ya ardhi, mavumbi ya ardhi. Na kwa sababu hawajui neno lolote, hawawezi wakashirikishwa kwa jambo lolote, hawawezi kabisa. Na hata hivyo hatuwezi tukajitumainisha kama Jumapili mwanaume akafufuka, mwanaume akafufuka, lakini wengine tunalala, tunasubiri sauti ya Yesu mpaka pale ambapo Kristo atakuja, na ndipo atakapotuita ili kusudi tukapate kwenda katika njia yake. Heri ya mtu yule, heri.
Ana heri mtu mmoja tu ambaye amekubali kujisalimisha kwa Kristo naye akafa ndani ya Kristo. Maana sauti ile ambayo Bwana ataitoa siku ya mwisho, hiyo sauti ataisikia na ndipo atakapofufuka. Maana imeandikwa, nisomee kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 14 fungu la 13.
Ufunuo sura ya 14:13.
14:13 Ufunuo.
Biblia takatifu pumzi ya Mungu inasema hivi: Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ndiyo maandiko. Jamani, isikie sauti hii. Sauti haitoki duniani. Hii ni sauti inayotoka mbinguni. Anasema nikasikia sauti kutoka wapi?
Mbinguni ikisema, Andika,
Inasemaje? Andika. Rafiki yangu uliyepo hapa karibu, unayesikia sauti hii, andika kichwani mwako, andika neno hili.
Heri wafu,
Andika neno hili kichwani mwako ya kwamba heri wafu,
wafao katika Bwana tangu sasa.
Heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu lini?
Sasa.
Tangu ninapoongea hapa, wana heri. Hata kama ungelikufa leo, una heri.
Amen.
Una heri wewe, maana umekufa katika nani? Katika Bwana, kwa sababu siku ya kufunuliwa kwa Bwana, pale atakapopiga parapanda, na ndipo sauti yake utakapoisikia, na ndipo utakaposhangilia ukisema, kuwapi, kuwapi, kuwapi kushinda kwako kaburi? Maana utakuwa unavikwa mwili mpya, na ndipo utakapoibuka ukiwa mshindi. Tofauti na hapo, rafiki yangu, umepotea Heri, naomba urudie neno hilo.
kabisa. Takatifu, Biblia ya Mungu inasema hivi,
Ufunuo 14:13 hiyo.
Ndiyo, inasema hivi.
Naam.
Andika,
Andika rafiki yangu jioni ya leo.
Heri wafu,
hata kama uko nyumbani unaisikia sauti hii, andika. Ikiwezekana andika kwenye ukuta wako, ili kusudi usidanganywe.
Ndio.
Usidanganywe tena.
Ndio.
Maana ni heri wafu wanaokufa katika nani?
Katika Bwana tangu sasa.
Tangu lini?
Sasa.
Heri wanaokufa katika Bwana. Ni ndio tunajua tutakufa, lakini unafia wapi? Watu wanakufa, mwingine anakufa akiwa anazini, pole yake. Mwingine anakufa akiwa analoga, yuko anachawia, analoga huyo, ndipo anakufa. Kifo chako kina tumaini gani rafiki yangu? Ndiyo maana imesema walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Ndio.
Swali ni kwamba unafia wapi? Maana neno linasema andika, ni heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Heri. Naam.
Naam, wasema Roho.
Anasema nani?
Roho.
Anasema Roho.
Wapate kupumzika baada ya taabu zao.
Hao wafu wanaokufa katika Bwana wanapumzika. Wanafanyeje?
Wanapumzika.
Wanapumzika katika taabu Maana duniani tangu tulipotenda dhambi tukaamrishwa kufanya kazi, tukaamrishwa kufanya vitu mbalimbali vingi, na mpaka tunakutana na changamoto nyingi.
zao.
Pale ambapo mtu wa Mungu anakufa, anakuwa amepumzika. Na mtu aliyepumzika hana maana ya kwamba ameenda kimoja, huyo amepumzika huyo. Ndio maana kifo tunakiita ya kwamba ni usingizi, ni usingizi kwao wenye tumaini. Rafiki yangu, kama kuna kitu cha kutumainia ni Bwana, maana tunajua ni kweli tutakufa, lakini ana heri mtu anayekufa katika Bwana tangu sasa, maana huyo mtu anapumzika. Upo wakati ataamka, parapanda itakapolia na jina lake litakapoitwa, ndipo atakapokula mema ya nchi.
Ndio.
Heri. Na neno hili limesikika masikioni mwa kila mwenye mwili.
Waliopo katika makazi ya Malangalali, njooni tumtumaini Bwana.
Amen.
Na hilo peke yake ndilo tumaini la pekee ambalo ni la hakika. Shetani alituletea tumaini feki, akatudanganya, tukawa tunatembea katika tumaini hilo, na watu mpaka wanasema ngoja tu mimi niende kanisani ili nikifa nizikwe, nizikwe Kikristo. Nizikwe namna gani?
Kikristo.
Nizikwe Kikristo. Anahisi hiyo nayo ni biashara ya kufanya, mpaka tena anaambiwa toa na sadaka ili tufanyeje? Tukuzike, tukuzike Kikristo.
Tukuzike.
Ole wake yule ambaye anakuwa hajatoa michango ya kanisa, maana hata